Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia hivi punde. E bwana, Harmonize jana alikuwa na uzinduzi wa ngoma ambayo amefanya yeye pamoja na Nandy. By the way ni kwamba hii ngoma ameshirikishwa eh?
Yeah.
Na kwenye ule uzinduzi bwana, Harmonize alipewa mic ndani ya dakika chache tu, lakini kwenye zile dakika chache ambazo Harmonize bwana alipewa mic, alizungumza vitu vichache lakini vyenye maana kubwa sana.
Watu wakazimia, watu wakaanguka, watu wakaanza kuwaza sema aha, tembo kama tembo ameanza kuvimba hatari.
Eh? Eh. Eh. Ameanza kuvimba hatari. E bwana, ni kwamba Harmonize bwana alipewa maiki na baada ya kupewa mic akaimba wimbo pamoja na Ibra, ile ngoma yao ya One More Night, au sio?
Sawa. Yeah.
Wakaimba pale akamaliza. Sasa kipindi anaenda kumkabidhi Nandy kwamba aanzishe kuimba ule wimbo wao wa Wacha Lizame, Harmonize kwanza akatoa freestyle ya maneno mafupi, na ile freestyle manake ni kwamba alikuwa anataka yani umetafasiriwa kwamba ni ujumbe ambao Harmonize alitaka uende kwa Chibude Chibudenga Simba kutoka Mbuga Tandale.
Yeah. Yeah.
Kwanza kuhusiana na hii kesi ambayo ilikuwa inaendelea hivi karibuni, huyu Bahati Mkenya huyu Bahati Mkenya ambaye tunamfahamu ni mwimbaji wa nyimbo za gospel, lakini vile vile anachanganya na muziki wa kawaida, au sio, za kizazi kipya hizi.
Karibuni. Mkenya huyu, Bahati Mkenya. Sometimes anachanganya na muziki za kizazi kipya.
So alimfuata Harmonize na kumwambia kwamba Harmonize, kitu ambacho ulikifanya kutoka pale WCB kwa kuvimba, kutoka pale WCB kwa kujidai, kutoka pale WCB kwa kujigamba, sio kitu kizuri, na unabidi uende ukaombe msamaha ili upewe baraka na ile go ahead ya Diamond Platnumz, kwa sababu bila yeye watu tusinge kujua.
Yeah. Kweli. Uendelee na mambo yako. Kweli.
Yeye ndo akakutoa kwenye street akakuleta mjini, unaona eh?
Kweli.
Sasa Harmonize alimjibu mara ya kwanza kwa kumwambia kwamba kwa kumbroko tu, akusema chochote, alimbroko na akamwanfollow.
Hakusema kitu chochote. Yeah.
Bahati akaja akasema kwamba umenibroko kwa sababu hutaki kupokea ukweli, unaona ya umenibroko kwa sababu hutaki kuambiwa ukweli, yaani wewe unaambiwa ukweli alafu unambroko mtu, unaona.
Kweli. Wewe mwoga.
Ndo pale hivi akasema kwamba mimi ndo real tembo, manake nani huyu Bahati anasema kwamba tena wewe Harmonize, wewe sio tembo wewe, mimi ndo real tembo, na mimi naenda kuachia wimbo ambao utasababisha nyimbo zako zote zionwe hakuna kitu yani.
Yeah, kuanzia leo usiniite tembo. Wanakusahau na kukusahau.
Wanakusahau na kukusahau, au sio?
Yeah.
Yalikuwa ni majibizano hivi ambayo yanaendelea. Sasa jana Harmonize akaamua atume message kwa Diamond Platnumz, ambapo of course hii message ilikuwa ni nzito sana, ilikuwa ni nzito sana.
Na kweli.
By the way, tunafahamu kwamba kuna maneno pia ambayo yaliweza kutokea kwenye mitandao ya kijamii kwa wale ambao wanamsupport Harmonize.
Yeah.
Waliweza kusema kwamba Bahati ajaja mwenyewe, atakuwa huyu ametumwa na watu fulani, manake kuna watu fulani nyuma yake ambao wamemtuma nani Bahati kuja kumtukana Harmonize, kwamba Harmonize bwana, unatakiwa ukombe msamaha, sijui yani kama vile kumchafua hivi.
Atakuwa ametumwa. Yeah. Bahati ya kweli. Ya, angalia umetoka mtaani ukiwa kitu chochote, Diamond amekumeka kashaini mpaka kwa dunia imekufahamu sasa hivi Harmonize ni nani.
Yeah? Ya umetoka mtaani ulikuwa una kitu chochote.
Kwa hiyo kaombe msamaha sio fresh nini, ni mambo mengi sana aliandika.
So watu walikuwa wanasema kwamba nyuma yake lazima kutakuwa na mtu yoyote wa WCB. Na jana Harmonize akaamua kumchana moja kwa moja Diamond kwamba kuna watu ambao wametumwa waje wanitukane, lakini mimi waga ni mtu ambaye silopokagi sana, waga nakuwa ni mtu wa subira.
Yeah, mimi nimeumbwa kwa subira, alafu nyota yangu ni Ibra.
Waga ni mtu wa subira, ameumbwa kwa subira, unaona? Anasema nyota yangu ni Ibra. So
Waliotumwa kunichafua vichwa vyao vimeangalia kibla. Unajua yani kibla ni magharibi, huwa ni kusini, manake kwa dini ya Islamu yani kwamba ukiwa unachinja mnyama itakuwa kichwa chake kiangalie kibla, ndio huko sana anapopotaja yeye sasa.
Kibla ni kusini, magharibi, kaskazini au mashariki?
Itakuwa ni huku kusini. Huku ni wapi? Huku ni wapi?
Magharibi, I don't know.
Upande huu ni wapi?
Upande wa
Mkono wako wa kulia yani.
mkono wangu wa kulia. Aga ni mashariki, magharibi, kaskazini, kusini.
Kusini. Yeah.
Itakuwa hivyo?
Yeah.
Sijui, lakini sisi jamani si Waislamu.
Sio wataalamu wa dini.
Ya, si wataalamu sana wa dini ya Kiislamu. So alisema kwamba vichwa vyao vimeangalia kibla.
Waliotumwa kunichafua vichwa vyao vimeangalia kibla.
Hebu useme mstari huo kwa umakini zaidi. Anasema
Alianza kwamba anasema kwamba hivi yeye nyota yake ni Ibra.
Nyota yake ni Ibra.
Na wala hataki yeye ni mtu wa subira, hataki kujibizana na mtu. Na waliotumwa kunichafua vichwa vyao vimeangalia kibla.
Vichwa vimeangalia kibla. Sasa ni ujumbe fulani hivi ambao kwa kweli ukiuangalia,
Alafu anakuambia kwamba
yaani ni ujumbe fulani hivi ambao kwa kweli ukiuangalia hapo tu ni kwamba ni jibu ambalo kalituma kwamba mmemtuma mtu aje kunichafua.
mtu fulani aje kunichafua.
Unaona kwamba kuna mtu alitumwa kuja kunichafua
Aje kunichafua. Na ukiangalia sasa manake ni kwamba nani ambaye kamtuma mtu kuja? Manake kama yani mtu hawezi akamtuma mtu wa Alikiba, hawezi kumtuma huyu Bahati kwamba nenda kamuongelee Harmonize kwa upande wa Diamond.
kumtuma nani Bahati, nenda kamuongelee Harmonize kwa upande ya kweli
No, manake ni mtu wa Diamond au ni Diamond mwenyewe kamwambia bwana Bahati, hebu nenda kamchafue Harmonize.
jamaa, kwa sababu ukija kuangalia interview ambao wamekaa miezi ambao wamekaa Harmonize hayupo WCB ni mingi sana, alikuwa akiongea vitu kama vile.
Kweli.
Sasa tunakuwa sisi wenyewe hatuna hakika, lakini kashasema kwamba aliyetumwa kunichafua kichwa chake kimeangalia kibla.
Harmonize ndo kashasema sasa kwamba kuna mtu katumwa. Kibla. Mambo ni mazito.
Mambo ni mengi sana isee. Naona haya mambo yazidi hapo mimi na sometimes naweza kusema muziki ndio kila mtu atafanya muziki mzuri. Kwa sababu sasa hivi ukija kuangalia mimi na mimi Diamond kwanza anakuja kupata hasira. Yaani wewe uamini kwamba kila kinachotokea mtandaoni na Diamond anakipata, Harmonize anakipata.
Ndio.
Yaani wasanii wote wanakuwa wanakipata.
Ndio. Ndio.
Hadi management zote za kwa zinazipata. Unaona kuongea hivi, wewe hapa nakuongea hivi.
Ndio. Ndio. Yaani hata kama usiposikia moja kwa moja wewe utafikishiwa.
Utafikishiwa. Unaona kuna watu ambao wanafuatilia mambo, Harmonize kafanya nini, leo nani kafanya nini, unaona. Kwa jana hiyo show alikuwa anaifanya ilikuwa ni live, unaona. Aliofanya ile akaperform nyimbo ya One Night Stand. Alafu nini tena na Nandy akaja kaimba, manake wameshapata ujumbe wa WCB, umeona kwamba jamaa akasema hivi. Alafu ukiangalia sasa pale kwenye nani YouTube na ile kwenye tab ya YouTube pale, namba moja ni Alikiba, namba 2 ni Nandy na Harmonize, alafu Diamond haonekani.
Alikiba. Girl.
Umeona Diamond kashuka kama yani kashuka ile ngoma yake ya Abi ile walioshirikishwa ipo chini kabisa.
Imeshashuka sana eh?
Imeshashuka sasa hivi.
Hebu ngoja tujaribu kuangalia hapa hivi.
Kama inaweza kama sio namba 5 hivi on 10 au namba 6 kabisa.
Ngoja niangalie hapo. Oh, iko namba ngapi? Aisee, imeshuka sana. Imeshuka sana. Iko namba 6.
Namba 6. Yeah. Kwa maana yake
Na ukiangalia ile ngoma yake ya karantini ipo chini kabisa yani.
ile ishaondolewa kwenye formula, sasa hivi hatuwezi kaiongelea tena.
Yani iko chini kabisa yani, chini kabisa yani, unaona?
Yeah.
Ipo chini kabisa. Unaona hapa iko namba 16. Hii tayari ishatoka hii.
Imeshatoka, imeshaondoka. Kwa hiyo tunaongea kwamba hivi ndio inasababisha chachu ya muziki. Kwa hiyo Diamond atakuja atoe kitu kingine tena. Unaona kama jana tulisema Lil Ommy anatusanua kwamba ana ngoma na Chris Brown na ngoma nyingine na Drake.
Kuna ngoma ya Chris Brown pamoja na Drake.
Sasa sijui ni kweli hizo mambo, na kama ni kweli sasa tunategemea balaa hatari sana kutoka kwa Diamond. Yeah.
Kweli. Na balaa lenyewe litakuwa sio la kitoto kwa sababu kama Diamond maybe hahusiki kwenye hili ambalo Bahati labda amejitokeza tu mwenyewe pasipo kutumwa na mtu yoyote, alafu Harmonize anasema kwamba ametumwa, manake hasira zitampanda.
Yeah. Ameamua yeye mwenyewe kuongea, alafu Harmonize anakuja na ametumwa. Ya kweli. Sasa yani unajua hata kama alikuwa na uwezo wa kuja kuelewana baadaye ndio mabifu yazidi kuongezeka. Alafu unajua jamaa anavimba unajua.
Mabifu yanazidi kuongezeka.
Yaani Harmonize.
Yani Harmonize, sikiliza nikwambie, kwenye muziki.
Yeah.
Kwenye muziki lazima ujikubali.
Kwa sasa hivi.
Lazima ujikubali.
Alafu kwa sasa hivi
Yani usipojikubali nani ambaye atakukubali? Hamna mtu mwingine ambaye atatoka nje aje nijikubali kwanza mwenyewe.
yeah, kuondoka. Yani first nitakuwa jikubali wewe mwenyewe kwanza kabla mtu mwingine hajakubali. Yeah. Harmonize kwa asili kwanza kabadilika sana, yani kaonekana ni msanii mkubwa sana unajua.
Sana sana sana.
Yani hadi muonekano tu ule kavimba, yani jamaa wanavyomkubali sana.
Watu wanavyomshadadia nini?
Of course yani jamaa sisi competition ya muziki inakuwa ni kubwa sana.
Kweli. Na Harmonize yani tuseme tu ukweli, Rayvanny bado.
Yeah. Kwa sasa hivi Rayvanny kumfikia mshikaji. Rayvanny japokuwa anajikubali.
Unajua Rayvanny ni kwamba yeye watu wengi bado hawajamchukulia kwa ukubwa ule kwa sababu bado yupo katika under management.
Yeah, lakini ni msanii mkubwa. Yeah, kweli.
Unaona, katika record label ya mtu fulani. Lakini Harmonize wanamchukulia kwa sababu ni mtu ambaye anajitegemea.
Kweli.
Yaani wanataka muone kwamba hivi Harmonize, yani unajua bado kuna ile nadharia kwamba Harmonize katoka WCB. Yaani bado WCB upo kwa watu.
Kasi upo.
Yaani wanasema hii ni nembo ya WCB, lakini na Steve imejitegemea inafanya nini?
Yeah, kwamba fanya nini wanaendelea kumfuatilia.
Unaona? Yaani hicho kitu akitaka akije kufutike.
Alafu basi, alafu unajua, alafu sometimes nakuwa nawaza endapo Harmonize angetoka kwa amani ile peace, wa mwanangu mimi nipeni baraka mimi niende, au yani kiasi kwamba hata Diamond akaenda kumtembelea kwa studio kwake, muziki usinge sound.
Yaani na Harmonize anazidi kubebwa sababu ya WCB. Singe sound.
Usinge sound, yani jamaa angepotea.
Yaani bado angekuwa anasema kwamba hivi, yaani huyu bila Diamond aondoke.
Bado yupo chini ya mshikaji.
Lakini sasa hivi anavyoonekana kwamba anavimba peke yake.
Kwa jinsi alivyotoka pale, yani kibishi, afu akaenda kufanya kazi zake, watu ndio wanamfuatilia zaidi. Lakini ingekuwa tu kishikaji, jamani mimi nipeni baraka mimi naenda, wakambariki nini, wakawa wanaenda kula, wanaenda kumsalimia, sina kwaje, muziki usingetembea, jamaa angepotea, umeona, angepotea, unaona.
Wakina Rayvanny kila siku anashinda studio. Kweli kweli kweli.
Lakini kwa sasa hivi jamaa anabidi awa prove wrong kwamba mimi I say mimi ni hatari.
Naweza.
Naweza, yani naweza bila nyie naweza.
hata bila msaada wa Diamond.
Kwa ndo maana anasimama.
Tunamuona kama vile Tanasha.
Yeah.
Na yeye ametoka, watu wengi wanamfuatilia. Yaani vile vile kumfuatilia kwamba hivi asivi ngoja nikakachungulia kamefikisha views wangapi. Kumbe ndio unaongeza
boost hivyo yani, ndio anatembea hivyo mwenzako.
Kumbe ndio unaongeza views.
Yeah, kweli. Kwa ndo cheki kama sivi ngoma hii ipo na Nandy kashirikishwa, inatembea kwa speed hatari.
Tembea sana.
Yeah.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi.